Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Sheikh Ali Hassan Mwinyi, Balozi Seif Ali Iddi, Mheshimiwa Mohamed Gharib Bilali na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara Philip Mangula ni miongoni mwa viongozi walioshiriki katika mazishi haya. Katibu wa Mufti Sheikh Fazil Suraga aliongoza sala maiti kabla ya kuzikwa katika makaburi ya familia kijijini kwao Donge Vijibweni.
Akisoma wasifu wa marehemu, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Mheshimiwa Mohamed Abudu amemtaja marehemu Hamid Ameir alikuwa miongoni mwa waasisi wa chama cha Afro Shirazi Party na Chama cha Mapinduzi mwaka 1977.
Marehemu Mzee Hamid Ameir Ali alikuwa ni jasiri, mchapakazi hodari na mwenye mashirikiano makubwa na wananchi wenzake. Aidha, alikuwa mtu anayependa watu, anayependa kushirikiana na wenzake na asiyependa makuu. Kifo chake kimeacha pengo kubwa katika uongozi wa taifa letu na Chama cha Mapinduzi. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaungana na Chama cha Mapinduzi, wanafamilia, ndugu na marafiki wa marehemu na kuwaomba wawe na moyo wa subira katika wakati huu mgumu wa maombolezi ya mpendwa wetu, mzee wetu. Marehemu Mzee Hamid Ameir Ali ameacha vizuka, watoto na wajukuu. Tunaomba Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahala pema peponi. Amina.
Marehemu alijitolea muhanga katika harakati za ukombozi wa Zanzibar na kushiriki kikamilifu katika mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya Januari mwaka 1964. Alizaliwa Januari 1928 katika kijiji cha Donge Vijibweni, mkoa wa Kaskazini Unguja, na kupata elimu ya dini na dunia. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, Mheshimiwa Philip Mangula, na mwanasiasa mkongwe Mheshimiwa Ali Ameir wamesema Zanzibar imepoteza mtu muhimu katika taifa lake.
Pigo kubwa sana, lakini tunapokea maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Kaskazini Unguja imekosa kiongozi, Zanzibar imekosa kiongozi, Tanzania imekosa kiongozi. Maana hayo mapinduzi walioasisi yeye na wenzake ndiyo yaliyofanya tukaweza kuunda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Moja ya njia ya kuyaenzi mapinduzi haya ni kupiga kura tarehe 20 mwezi wa 5.
Nikiripoti kutoka Donge Vijibweni, naitwa Maud Kipevu wa televisheni wa shirika la utangazaji Zanzibar.